Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Kabla ya mechi Baleke alikuwa anatajwa sana, kabla ya mechi Mayele alikuwa anatajwa sana, lakini ndani ya mechi wamefanya walichokifanya tulichokiona, lakini sio kwenye ule ubora ambao walikuwa wanazungumzwa na mashabiki kabla ya mechi.
Tuna perception nyingi kuhusu wachezaji na kitu walichokifanya uwanjani, lakini kwa bahati mbaya huwa hakuna kipimo zaidi tu ya mtazamo wa watu, labda umsikie kocha au mtu anayehusika kwenye timu. Kwa hivyo Mayele alicheza vizuri kwa kiasi chake. Inawezekana matokeo hayakupatikana kutokana na yale ambayo aliyafanya. Inawezekana pia kwa sababu ya upinzani na determination ya Simba, kwa hiyo nafasi haikupatikana kwake. Mind you, game of football ni mchezo wa watu 11. Kwa hivyo hauwezi kuwa sahihi sana kumsingle out mtu mmoja kwa nini, lakini pia unajua kuna dynamics za mchezo. Kwa mfano Baleke na Mayele, these are the two best strikers ambao wako kwenye ligi sasa hivi. Kwa hiyo mara nyingi kuna hiyo kawaida kwamba wachezaji washambuliaji wanaweza wakaondolewa mchezoni. Kwa mfano kuna scenario unaweza ukaikuta ya timu mbili, huku nyota wa timu ni mshambuliaji, huku nyota wa timu ni beki wa kati, wanaondoana mchezoni. Hiyo imewahi kutokea kwa mfano kwenye World Cup ya mwaka 1966 kwenye finali, sweeper wa Ujerumani Franz Beckenbauer, attacking midfielder wa England Bobby Charlton waliondoana kwenye mchezo. Bobby Charlton hakuwa na impact kwa England na Franz Beckenbauer hakuwa na impact kwa Ujerumani. Impact ikaja ikatoka kwa kina Geoff Hurst, kina Roger Hunt na wengineo ambao walikuwa wala Geoff Hurst katoka kusikueleweka akafunga hat-trick, Roger Hunt akafunga bao lingine, lakini wale watu ambao wanaongelewa wala hawakufanya kitu kikubwa. So inatokea ukiangalia, na hili naweza nikaliweka hata kwenye issue ya man of the match. It's all about perception. Kwa mfano kuna perception kwenye NBA kwamba ukiwa kwenye timu iliyofungwa huwezi kupata tuzo ya MVP, lakini Jerry West wa Lakers amewahi kupata tuzo ya MVP akiwa kwenye timu iliyofungwa. Kwa mfano finali ya mwaka 2015 kuna mtu anaitwa Andre Iguodala alipewa tuzo ya MVP kwa kumzuia LeBron, lakini LeBron ali average point 35. Sasa alimzuiaje mpaka akapewa hiyo tuzo? So it's people's perceptions ambazo zinaweza kuwa sahihi, zinaweza zisiwe sahihi.
Nazungumzia dabi. Jeff Le, nani alikuwa mchezaji wako bora jana?
Kuna mechi huwa ni mechi inavyokwenda ni ngumu kumuona mtu mmoja stand out. Kwa mfano Eno Kinonga alikuwa stand out. Goalkeeper pia anaingia katika hilo kundi, lakini pia Dennis Kibu pia naye anaingia.
Utawataja wachezaji wote.
Ndio maana nakwambia kwamba ilikuwa ni team effort kwamba katika hao wachezaji watatu kwa mfano niliwataja, yoyote kati yao, hata Erasto Nyoni pia alifanya kazi kubwa sana katikati ya kiwanja.
Lili. Anaweza kawa man of the match.
So any of these four players anaweza kuwa candidate.
Sawa, hayo ni maoni yako.
Sasa Tunu, hapo ni kwa Simba tu au man of the match? Maana yake mechi nzima.
Mechi nzima.
Eti Jeff, hapo ni mechi nzima au ni kwa Simba?
Hatujasema kwa
Yes, mechi nzima,
Kwa hiyo kwa
timu, ni mechi nzima.
mechi nzima.
Yanga hakuna mtu ambaye ulimuona
Kwangu sikuwa impressed na mtu yani, no, nikikuuliza wewe kuna yoyote uliyemuona ambaye
yoyote yule kwa Yanga? Jibu kwanza basi wewe, au kuona.
Yaani yeye mpaka kutaja hao wachezaji na maana hayupo.
nishakujibu kwamba sikuwa impressed na mtu yoyote wa Yanga katika mchezo wa jana specifically, labda goalkeeper kwa mfano Djigui Diarra. Kuna vitu alifanya, kwa mfano ile 1v1 ya kwanza, ya pili Baleke aliyoikosa, yeye Diarra ndo alisababisha akose. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana aliifanya ku limit damage ambayo
Sawa, baada ya kumlazimisha amemtaja Diarra.
ingeweza kutokea. Lakini wachezaji wengi bora wa mchezo mzima wengi walikuwa upande wa Simba.
Ehe. Wametoka upande wa Simba, sawa.
Me, I'll go with Kibu.
Kibu Dennis.
Naam.
Yes.
Kibu D.
Kwa nini naenda na Kibu? Apart from kufunga, ni mmoja wa watu ambayo wameweza kuingia katika mfumo coach, wanafanya kile kitu kocha anachokitaka. Cha kwanza mi tuko off air, tuko tumekaa nje na brother Maestro, nikamwambia hakuna movement ambayo nilipenda ya Kibu kama ile off the ball ambapo Simba alikuwa anaenda kufanyiwa counter attack, akaenda akafanya tackling kwa Khalid Aucho. Ile ni kitu ambacho tunasema anapata kadi kwa ajili ya timu, after that 2 minutes later anafunga goli ambalo linaenda kuongeza matumaini katika timu. Kwa kwangu I'll go with Kibu. Ilikuwa ni siku njema sana kwake.
Kibu D.
Hata mimi wakati naingia katika mechi ya jana, kwanza naamini timu zote zilikuwa bora sana, ila currently na nilikuwa naamini Young Africans wana timu bora sana. Currently Young Africans walikuwa ni timu bora, so don't talk about Young Africans kuhusiana na uwezo wa timu, walikuwa bado na timu bora sana. Kila mmoja alikuwa anajua hivyo, na hata confidence ukiangalia ilikuwa ni kubwa sana kwa upande wao.
Yeah.
Issue ya mchezaji bora kwa upande wao, kwa sababu hawakuwa na matokeo mazuri na Of course mwalimu alifanya badiliko, unaona kina Bangala.
Sasa unajua timu ikishatoa ule ubora ambao umezoeleka, ina maana tayari
Yeah, na hapo ilikuwa
Kwani
wachezaji
ina maana mchezaji
Tunu,
kiwango kimepungua.
bora. Subiri.
hakuna timu ambayo imeshawahi kufungwa alafu ikatoa mchezaji bora?
Na ikawa na mchezaji bora, inawezekana.
Wapi? Mashindano yapi?
Eh?
No, inawezekana, lakini
Haijawahi kutokea kwamba timu inapoteza alafu inatoa mchezaji bora.
No, unajua hivi vitu, unajua
kwa sababu si kuna teamwork na mchezaji mmoja
Sasa
hivi vitu ni perception.
mmoja, inawezekana ikatokea.
nitakumbuka baadaye wakati nikirudi.
Hivi vitu ni perception. Kwa mfano kwenye NBA kwa mfano
Nilipoishia.
Alikuwa anamalizia kuongea, sija kasahau.
ni ngumu.
Utarudi nayo hiyo Jeff.
Unaona bwana. Sasa nasema sikuwa na shaka na ya uwezo wa Young Africans. Team as team kiujumla. Nilikuwa nafahamu currently ni moja kati ya timu ambazo zinakuwa na form ya hali ya juu sana.
Ni bora.
Na hata tunakwenda katika mechi asilimia kubwa hata wana mashabiki wote wa football walikuwa wanajua kama Young Africans wanapewa priority ya kushinda ile mechi.
Nafasi kubwa ya.
Huwezi kuzungumza kama kutoka kuna man of the match katika mazingira namna ile kwa upande wa Young Africans wakati wamefunga goli mbili. Sio? Na 45 minutes nadhani unajua ilikuwa waste sana kwa upande wao kwa sababu every plan ilikuwa imevurugika kwa upande wao.
Na faila.
So huwezi kumpata mchezaji bora katika mechi kutoka katika upande huo. Simba walikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa bora katika mchezo. Kwa sababu ile nikamzungumzia Kibu Dennis, of course kazi alikuwa anaifanya. Kuna hiyo issue ya counter wakati Baleke anapoteza nafasi ya kufunga, Young Africans wanakwenda kufanya shambulizi la kujibu. Wakati wanatoka tu katika area yao, Kibu alikuwa wa kwanza kwenda kufanya pressing na kuingia upungufu. Kwa hiyo unaweza kumwangalia kwenye wajibu wake kwenda mbele na kurudi nyuma kwenda kusaidia timu ilikuwa ni mkubwa sana. Mzamiru alifanya kazi kubwa sana katikati katika sehemu ya midfield sana kupita kiasi.
Mzamiru Yasin.
Enoch alifanya kazi kubwa sana kwenye mazingira ya kawaida.
Inonga.
Goalkeeper kijana huyu alifanya kazi kubwa sana kwenye mazingira yoyote yale ambayo unaweza kuzungumza.
Ali Salim.
Erasto alikuwa mtulivu sana, lakini Mohamed Hussein, yes.
Mohamed Hussein. Tutamaliza timu yote.
Katika wote utamaliza timu nzima.
Timu nzima.
So come to kwenye point. Man of the match kwangu mimi alikuwa ni mzee wa objective, Mwalimu Robertinho.
Na ukishaenda, yani huko sababu wachezaji wengi wameshaonyesha ubora, unaenda kumpa sasa man of the match coach.
Yes, of course. So to me, man of the match alikuwa ni Mwalimu Robertinho. Mzee wanamuita mzee wa objectives.
Objective.
Kwa hiyo objectives zake zote alizokuwa amepanga zote.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.